Hello na karibu katika video hii, na nimeona nikae ni rekodi video hii baada ya kuona watu wengi wanahangaika kupata matokeo katika biashara yao. So this is a very very important video, naomba unisikilize kwa makini sana, especially kama unajikuta aidha una run matangazo na pengine unajenga jukwaa lakini hupati results unazotegemea kupata, au kuna vitu vingi unajaribu kufanya, unajaribu kuingia katika social media, kushare kuhusiana na biashara yako, unaingia Instagram, labda katika magrupu ya WhatsApp, you are trying your best lakini huoni results ya aina yoyote, na pengine ukiwa huoni results unatoka huko unajaribu kufanya kitu chingine, pengine hata unaenda kujaribu kuongea na watu wa redio, kuweka matangazo, au unafikiria kuwalipa nani wanahitaji influencers katika Instagram wakubandikie matangazo, au pengine unajaribu vitu tofauti tofauti ili uone matokeo katika biashara yako. Now I want to show you kuwa hili jambo ambalo, yani kama unataka kupata results katika biashara yako, it is not simple, it is not complicated, it is very very simple. Na watu wengi wana complicate maisha yao na ndio maana hawapati matokeo wanayotakiwa kupata. Naona watu wanafanya kila kitu isipokuwa kufanya mambo ya msingi. So one thing, biashara yako unatakiwa kuiona ni kama wanaita production line. Ukienda kiwandani kwa mfano, tuseme kama kiwanda cha Coca-Cola, kunakuwa na process ya chupa kutengenezwa, kunakuwa na process ya soda kutengenezwa, hadi ile soda inatoka. Ile kitu inaitwa, kunakuwa na kitu tunaita input. Okay? Kunakuwa na input. Okay, tuseme hii hapa, tuseme ndo pipe, tuseme. Au nitumie mfano rahisi. Tuseme hii ni pipe ya maji. Ikisha tuseme kuna kama tenki la maji hapa. Okay? Kunakuwa na input. Okay? Ikisha kunakuwa na, of course katika viwanda kunakuwa na process. Kwa hivyo kunakuwa na process. Utanisamee na hati zangu hapa. Kunakuwa na process, ikisha kunakuwa na output. Okay, kunakuwa na output. Okay? So biashara you need to see it kama hivi. Kwa kunakuwa na input, ikisha kunakuwa na vitu vinatokezea katikati, ikisha kunakuwa na output. Okay? Now kama ni, and this happens katika kitu chochote ambacho unaona kinafanya kazi, there's this process, there's this mechanism ambayo inatokezea. Kama ni gari, kama ni baskeli, kama ni hata kama hiyo ni tenki ya maji, okay, kunakuwa na input, kunakuwa na maji, okay? So maji yanaweza hapa kutoka kisimani, kwenye kisima, okay? Au maji yanaweza kutoka katika labda shirika la maji, okay? Shirika la maji, so shirika la maji au popote. So kama hakuna input usitegemee kuwa utapata output. And this is one big problem naona kwa watu wengi. Mtu ananiambia, Dr. Said, mimi sipati wateja katika biashara yangu. So the first question nakuwa nauliza kuhusiana na input yake. Una communicate na watu wangapi kwa siku? Anaanza kufikiria. Mtu akishaanza kusema najua huyo mtu hacommunicate, hajui, hacommunicate na watu consistently kila siku. So kama hakuna input unategemea vipi kutakuwa na output? Sijui unanielewa? So this is very very important. So lazima kuwe na input. So katika biashara yako, what is your input? Input yako ni traffic. Okay? Traffic ndio input yako. Watu wa kuona, kukuona wewe au kuona brand yako. People need to know who you are. So your traffic is your input. Okay? Then kunakuwa na kitu kinatokezea katikati.
Kunakuwa na kitu kinatokezea katikati. Kwa mfano katika gari, ili gari iende, input ni kuwasha switch ya gari, that is the input. Ukiwasha switch ya gari, kunakuwa na process ambayo inatokezea. Okay? So what happened is kuna umeme unaenda katika spark plug, ikisha ile spark plug inatoa cheche, ikisha ile cheche ikishatoka, basi mafuta yanachomwa ndani ya engine. Okay? Ikisha kunakuwa na wanahitaji ile piston iliyokuwemo ndani ya engine, inapata pressure kubwa na inaanza kusogea ile piston inapanda juu na kushuka chini. Then ukianza kubadilisha gia, gari inaenda, ndio unapata output ambayo ni gari kuenda. Sijui unanielewa? So everything that you do kunakuwa na input, process na output. Okay, ukiendesha baskeli input yake ni wewe kukanyaga katika pedal yako, katika ile nani sehemu ya kuwekea mguu, ukikanyaga hiyo ndo input yako. Process, ule mnyororo unazungusha tairi ya nyuma na usukani, so that is the whole process, ndo ile mashine inafanya kazi. Okay, then output, baskeli inatembea. So everything that you do, there's an input, process and output. Okay, now in your business, kama nilivyosema, input ni traffic, process ni value. Okay, ndani ya jukwaa. Okay, value ndani ya jukwaa lako. Okay, value ndani ya jukwaa lako, thamani unayotoa ndani ya jukwaa lako. So kama hutoi thamani ya kutosha, usitegemee utapata output, hata waingie watu wangapi ndani ya jukwaa lako. You have to understand this. Okay? Na watu wengi wanajaribu, tangazo la, napata watu lakini watu wengi vichwa ngumu. Napata watu lakini watu hawanielewi. Napata watu lakini yani watu sijui wako hivi. Unaanza kulaumu jukwaa lako badala ya kuangalia, je, value unayotoa ni value ya kutosha? Am I solving their problem? You are getting my point? So hapa na katika process, one is value. Value ni namba moja, one of the main na nini value. Number two is testimonials, ushuhuda. Okay, testimonials. Okay, and number three is offer. Offer zako unazozitoa. Okay, either value yako haina nguvu, au pili huna shuhuda za kutosha, au tatu huna ofa yako haina mvuto. Okay, na ndio maana hii output inakuwa haipo. Okay, na hivi vitu vitatu lazima viwepo vote kwa pamoja ili upate output nzuri hapa. You have to understand this. Okay? So ukishakuwa na hivi vitu vitatu, unatoa value ya kufa mtu, unatoa testimonial na unatoa offer yenye mvuto, basi utapata output nzuri. Okay? Sasa kama hupati output hapa na input yako, unapata watu wanaingia ndani ya jukwaa lako, people are coming here, lakini hupati output, hairidhishi. What do you need to do? You need to focus katika kuboresha value yako. Unatakiwa kufocus kuwasaidia wateja wako kupata matokeo ili upate shuhuda. Kama huwasaidii kupata matokeo, hutopata shuhuda. Okay? Na this is what I tell people. Kama sina shuhuda, je, nifanye nini? Toa value bure, toa product bure, pata shuhuda ili uweze kutoa value kwa watu wengine na uwe na shuhuda kabla ya kutoa offer. You're getting my point? Kama huna testimonial, you are going to waste years. Utapoteza miaka kwa sababu watu watakuwa hawakuamini. Unaweza ukabahatika ukapata sale mbili tatu, lakini watu wengi watakuwa hawakuamini. Okay? So you need to get testimonials. Na the best way to do that, ukiwa ni mgeni ndo kwanza unaanza, unaweza ukasema jamani, mimi natoa ofa kwa watu watano au watu 10 kuwasaidia kutatua tatizo fulani. Na sababu ya kutoa hiyo ofa, tena bure kabisa, na sababu ya kutoa hiyo ofa ni kuwa nataka kutengeneza program ambayo itawasaidia watu kama wewe, na siwezi kuwalipisha watu kama sijahakikisha kuwa inafanya kazi. Kwa hivyo nitawachukua watu wachache kuwasaidia mpaka ifanye kazi. Ikishafanya kazi ndo tutaitangaza rasmi kwa watu wengine. That is what you can do. Okay? Then unapata watu, you have to be obsessed. Okay?
Kama unafahamu ili neno obsession, kuwa kitu unapenda kitu kupita kiasi, you have to be obsessed na matokeo ya wateja wako, matokeo. Okay? Matokeo ya wateja wako. Kama wateja wako hawapati mafanikio, hutakiwi ulale kwa raha. Mimi haki ya Mungu nikiona wateja wangu hawafaidiki, yani inanipa stress kwa kiasi kikubwa sana, because that is my goal, hata kama naingiza pesa kiasi gani. So you have to be obsessed na matokeo. Obsession yako kubwa inatakiwa iwe hivyo na matokeo ya wateja wako. Okay? Na focus katika kupata, usifocus katika kuuza product, focus katika matokeo. Na kama unaona wewe akili yako inafikiria kuuza sana product, usiuze product, toa product bure, wape wasaidie kupata matokeo. Angalia hiyo product inatoa hayo matokeo. Ikisha angalia kweli na kuwa mkweli kufuatilia. Okay? Then of course kucraft offer, wewe unajua kutoa offer nzuri nzuri. Okay? Ukishafanya haya mambo matatu, nafikiria hili la offer nishazungumza sana. Sina haja kurudia. But ukishafanya haya mambo matatu kiundani, basi output utaanza kuona watu watakuwa wananunua kutoka kwako, na pesa zinazoingia hapa zitakuwa ni kubwa kuliko pesa unazotumia hapa katika traffic. Hizi zitakuwa ni ndogo kuliko hizi. Na ukishakuwa na hii tayari wewe ni tajiri. Okay? Tayari wewe ni tajiri. Kama hapa una spend $5, okay? Ikisha hapa unaingiza $50, hiyo ni mara 10 ya hizi. Kitu unachotakiwa kufanya ni kuchukua hii $50 kuirudisha huku, kwa sababu mashine yako inafanya kazi vizuri. Then hapa unaingiza $500, ikisha unaichukua $500 unaingiza huku, ikisha unaingiza $5,000, ikisha unachukua $5,000 unairudisha huku. You do it again and again and again and again mpaka pesa, mpaka uwe huingizi tena faida, mpaka kitu kivunjike hapa. Kitu kishavunjika, unakuja unairekebisha tena, and that is how you scale. Mtu unashangaa vipi mtu anatoka katika milioni 1 anaingiza milioni 7 au milioni 10 ghafla. This is what you do. This is what you do. You're getting my point? Kama una spend $5 unaingiza $4 huku, au pesa haziingii huku, rekebisha process yako. There's something wrong with your process. Okay? Na usifanye kitu chengine chochote, usiwe distracted. Usianze kuruka huku na kule. Naona watu wanaruka huku, mara sijui alikuwa anatangaza Facebook, mara sijui anaruka katika Instagram, okay, Facebook na Instagram ni kitu kimoja. Labda unasema okay, wacha nianze kurusha video YouTube, wacha nianze nitafute majukwaa ya WhatsApp, wacha nimlipe labda sijui. You start fumbling, unaanza kufumble hapa and unasahau kuwa you just need to focus katika hayo mambo matatu: input, process na output. Okay? If you do these three things, I'm telling you, ni either hapa na hapa katika haya mambo mawili, either hujui kugenerate traffic au unashindwa kurekebisha process yako. Na wengi hapa ndo wanafeli kuliko hata huku kwenye traffic. Traffic is very easy ku generate traffic. Tatizo ni hapa. Either value yako ni ovyo. Kama ni ovyo, you need to up your game. Inabidi utoe value ya kufa mtu. Huwezi ukamforce mtu kununua kitu kibaya. Watu sio wapumbavu, watu wanaelewa kuwa wewe you are nothing kama hujui. So unabidi uongeze value yako. Usifanye kichengine chochote hadi uongeze thamani yako. Uwe na thamani katika soko. Kama huna thamani, usifanye jambo jingine lolote. Usijaribu kuingia katika biashara nyingine yoyote, usijaribu kufanya kitu chingine chochote. Ongeza thamani yako. Okay? Ukishaongeza thamani yako, sasa wasaidie watu kupata matokeo ili upate testimonials. Watu wawe wanapata matokeo, upate testimonials. Wakishapata matokeo, then hapo ndo unaweza ukatoa offer. Okay? So I hope utakuwa umefaidika na hiyo video. Kama unataka tukusaidie kufanya haya, okay, this is what we focus katika program yetu ya coaching. Fanya application katika program yetu ya coaching, nitakupa link. Kuna video nataka uangalie. Kuna video nataka uangalie ya webinar. Kama umeshaangalia, just comment nishaangalia.
Fanya application. Achana na hiyo video, fanya application, nitakupa link ya kufanya application. Baada ya kufanya application, nitaongea na wewe katika simu. Okay? Lakini obviously hii ni application kwa watu ambao wapo serious, wanataka kuscale biashara zao kwa kiasi kikubwa sana, na wanataka kupata results za kufa mtu. So you need to invest katika hii program. It is not unataka mambo mazuri, you have to invest katika hayo mambo mazuri. Okay? Mimi I'm very busy, so I want to work na watu ambao wapo serious, wanataka kubadilisha maisha yao. If that is you, basi jaza form, tutaongea na nitakusaidia kufanya haya ambayo nimezungumzia hapa. Okay? Wacha niishie hapo, tutaonana tena katika video au audio zijazo. Talk to you soon. Peace.